Madelis, harakisha chakula, usiku umeingia. Si unajua usiku kuna raha zake, na ile ya jana ilibakia njiani.
Oh, ni huku kuna upo.
Karibu mwanangu. Nasikia sauti ya mwanangu. Karibu sana mwanangu.
Habari gani?
Mzuri sana. Karibu sana, karibu sana.
Gai.
Karibu kiti.
Asante sana, asante.
Unajua mahali hamjaleta ndio maana tunang'ang'ana na hivi vitu.
Sasa bibi mtoto wako ama ni bibi, bibi sio bibi.
Karibu sana. Karibu sana. Mwenzako ako wapi?
Mwenzako ama msichana wako?
Msichana wangu ako wapi?
Mi nimemwacha kwa njia kwa supermarket wakifanya shopping.
Ah.
Kuna vile tulikuwa tunakuja kuwasalimia.
Oh, karibuni.
Na sasa nikaamua nifikange mapema ndo nibuku sahani ya chakula isiishe, usiwamalizie.
Ah. Oh. Oh.
Hivyo.
Vizuri sana, umefanya vizuri mwanangu.
Asante sana.
Ah, inaonekana leo mmetuletea mapotipoti huko.
Asante sana babu. Tumewaletea mali hapa, tuko na mali mingi sana.
Mazawadi. Unajua huku tuko ushago.
Tuna mapochopocho mingi sana.
Ndio, ndio, eh. Vizuri sana.
Kuna uchia dengu tuko hapa tu.
Karibu sana. Na umefika wakati mzuri na tutamwambia mama aongeze kamaji kidogo.
Asante sana. Asante sana. Ongeza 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 chakula hapo mama.
Nitamwambia mimi.
Utajua ni sawa tu.
Wewe si ni mama mkwe wako? Nitamwambia. Karibu sana.
Asante sana.
Umetuzidi nini huko?
Huko ni mazuri tu, mazuri mazuri. Tunaendelea kupendana tu na msichana wako.
Mm.
Tunaendelea salama sana, tunaendelea vizuri.
12 hours later.
Mwanangu.
Ai bwana, kwani ni Alishababu unagoga goga mlango wangu namna gani? Hata kama we ni mdhoni. Ingia bwana.
Kumekucha mwanangu, kuja.
Kwani usingizi nilala ni ya kukoka tu. Ngoja nilala. Ah, gai. We ni baba mko na ninakuongelea hivyo, pole sana bwana. Ulinipea binti. Asante sana, pole pole bwana. Pole. Umeamka vizuri, mumeamka namna gani?
Habari ya asubuhi, habari ya asubuhi.
Njema kabisa na wewe.
Karibu. Kichwa yako iko mzuri?
Kichwa gani ya mbuzi kama?
Yako.
Kichwa.
Umevalia nini hii?
Mimi niko sawa. Niko sawa tu.
Umevalia nini hii?
Sisi ni zile kodi zimetokea siku hizi.
Na uliniambia binti yangu anakuja, mbona sijamuona?
Mimi ile maneno nimepatana nayo babu ni maneno ingine mbaya sana. Ndio sababu unaona ninakaa hivi.
Maneno gani tena mwanangu? Hebu keti hapo niambie vizuri.
Sasa mimi ni kusema kweli nimekuwa nikipigwa sana na binti yako.
Mm. Shida
Mimi wacha tu nikuumbulele tu cha ukweli tu.
ni nini mwanangu?
Wacha tu nitubu kwako.
Mm.
Sasa binti yako amekuwa akinipiga sana na ananiambia hiyo ni mapenzi, ananipenda sana.
Mm.
Ndio sababu unaona kichwa yangu inaendelea kuwa mzuri kama ya mbuzi.
Mm. Inaendelea kuwa mzuri na unaendelea kuharibika, unasema unaendelea vizuri.
Hii yangu inaendelea kuwa mzuri.
Mm. Mm.
Sijui tutasema aje kama mtu anaweza kuwa anakula githeri ya nini ya shule na hiyo githeri yote anataka kukupiga na anakuwa
Na si mtu akikuchapa, unajua kwa Swahili wanasema kofi la mpenzi haliumizi. Pengine mwanangu anakupenda sana kuliko maelezo.
pengine hiyo upendo itachunguzwa vizuri na ma-CID. Hiyo upendo sielewi ni aina gani.
Na saa hizi ako wapi?
Iliwaache huko tu nyumbani, mimi nikaamua nikuje uende huko kwako. Juu sasa kwetu ako huko, siwezi enda huko kwetu juu ako kwetu. Sasa nikaamua nikuje huku kwa kina bibi. Alilisi ni pole pole huku nione kama maneno itakuwa salama. Kwa hivyo msichana wako namlinda bado.
Sasa wewe bado hujanipea hata mahali, alafu unakuja kwangu. Badala enda kwanza ukalete binti yangu tuongee naye.
Mbuzi sasa hata mimi nikianza kukuja na mbuzi pengine nikuje na kiwete.
Nataka binti yangu akuje nayo.
Lazima nikuje na mbuzi kiwete. Oh.
3 days later.
Ya, rafiki.
Ya namna gani bwana?
Poa sana. Ai, kwani wewe ulichizi bwana? Mbona sikukuacha ukivo?
Ah, si kuchizi ni kuendelea vizuri na kuomoka. Unaona suti navalia zile zile mwana.
Zile kalikali za siku hizi.
Mwanangu navalia zile zile.
Ai, enyewe maisha.
Hata kofia na unaona kofia navalia zile za Kinigeria. Bwana namna gani bwana?
Ai, enyewe maisha imekuendea mbaya. Na kwani naona ukitoka hivyo, kwani ulikuwa unatoka wapi?
Bwana haiwezi na. Mimi ninatoka kwa baba mkwe.
Eh,
Bibi yangu amenitorosha.
kwani kuliendaje?
Amenipiga akanifukuza.
Eh,
Eti imagine unasikia mtu anakupenda, anakupenda, anakupenda na anakupiga hadi anataka kukukata na
eh. Ai, upigwe na bibi aje na wewe. Kwani wewe
jana hata ni juzi alikuwa anataka kunipiga panja yangu moja hivi na kisu.
na kisu?
Anaenda na kisu na rungu.
Hai, enyewe huyo amekuwa moto.
Ah.
But tutatafutana na yeye tu tuongee tujue shida inakuanga wapi.
Hata sijui ni aje.
Karibu sana kwenye kipindi chetu na tunaanza kwa michezo ambapo tunaona ya kwamba Man City wameweza kuchukua ile meza yao na wakaenda nayo. Mtazamaji, moto imekuwa mingi mtazamaji. Samahani, samahani, samahani mtazamaji, karibu ni nini? Karibu, karibu.
Ni aje mtangazaji?
Salama, salama sana.
Mnaendeleaje hapa?
Tuko mzuri.
Na mbona umeshtuka?
Iko sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo lakini karibu, karibu kiti.
Naona unatetemeka hivi. Nikae.
Karibu
Hapana, kabla sijakaa si ukae kwanza.
mtazamaji, kimekuwa kingi na kimeingia moto lakini sasa
Na usijali.
sawa, sawa, samahani.
Usishtuke, usishtuke. Okay.
Samahani.
Okay, so mimi nimekuja hapa, nimesikia hapa kuna studio na nimekukuta kama unatangaza.
Yeah. Aha. Musa.
Ni ile ya ukweli ama ile ya kuropoka tu?
Ni hii ni ukweli kweli kabisa.
Oh, ni ya ukweli.
Hiyo ukweli.
Okay,
Mtazamaji, tumerudi, nimepata mgeni. Yeah.
so mimi niko hapa nataka mnipatanishe. Kuna kupatanisha ama hakuna?
Iko.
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 Kupatanisha wewe.
Tafadhali, iko.
Okay. So nataka unipatanishe.
Nitakupatanisha na nani?
Okay.
Na Yesu. Pole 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 mtazamaji kidogo.
Nataka mnipatanishe na mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Haina shida, haina shida dada.
Ni mpenzi. Ni mpenzi wangu. So huyu mpenzi wangu wa ai.
Sasa ningeomba hivi kidogo kama hii ungeweka chini. Unaona watazamaji wanashtuka, wanaogopa kama una.
Okay. Acha sawa.
Kidogo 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 kidogo.
Okay, nimeweka.
Asante, tuendelee.
Okay. So huyu bwanangu tumekosana tu kidogo tu juu ya mapenzi. Mapenzi si kitu kingine.
Kama ni mapenzi ni sawa.
Ni mapenzi tu. So sijui nitakueleza aje.
Mimi naona namna hii amekupenda sana ama umempenda sana?
Nimempenda sana hadi akatoroka.
Mtazamaji, yamechemuka, yamechemuka, yanaungua.
Ile kupenda. Nimempenda hadi akatoroka.
Akatoroka.
So kutoroka, ametorokea mapenzi. So nataka akuje hapa niambie kwa nini anatorokea mapenzi.
Oh, mtazamaji, hapa imekuwa moto. Naomba hivi kama tungeweza mpigia simu kidogo namna hii.
Unaweza mpigia simu. Ili wakuje, lakini mwambie ameshinda loto.
Nimwambia ameshinda.
Juu anajua ni mapenzi, ukimwambia ni mapenzi hata akuja, mwambie ameshinda loto.
Sawa.
Juu anapendanga vitu vya kushinda pesa pesa hivi.
Anapenda kushinda. Alishinda tu na kushinda wewe.
Lakini unajua mimi alinishinda juu ya mapenzi.
Mtazamaji, hapa kimechemuka, wache ile ya mpira. Sasa tuna mpira mwingine wa huko mjini.
Eti mpira.
Nasema sio mpira.
Oh, okay.
Wacha naomba tumpigie kidogo namna hii. Umeniambia anaitwa nani?
Huyo. Mpenzi wangu anaitwa Njoroge Mweu.
Njoroge. Njoroge. Sawa. 075.
Na mwarakishe.
Sawa, sawa, sawa. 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 Sawa namna hii. Kidogo tu, hata kidogo tu. Tutampigia. Sasa alitoroka siku gani?
Sasa kuna 2 years sijamuona.
Hiyo ni mbaya. Hiyo
Wewe acha kusema ni maana kuna kitu inakuja hapa mdogo mdogo. Sasa hii kitu itakuwa hivi bila yeye kukua.
aliwekelea. Sawa.
Aliwekelea juu ya mapenzi na uharakishe.
Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Mtazamaji kidogo hapa tuna mpenzi ambaye amependwa mpaka akatoroka na tungeomba kumuita ili waweze kusaidiana. Ngoja kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Hello. Njoroge. Namna gani? Habari ya asubuhi? Ningependa kuja studio. Kuna zawadi yako imekuja. Imeletwa na ndege. Tafadhali harakisha. Basi.
Amesema aje?
Amesema dakika dakika nakuja.
Okay. Na isikuwe mkupita dakika 2.
Sasa si mbili, dakika dakika. Dakika dakika tu anakuja.
Okay.
Hai, na ulimpenda mtazamaji, nikipendwa hivi ingekuwa wewe unapendwa mpaka unatoroka. Nipenda maoni yako, tuma SMS kwa 325 unieleze ungekuwa na mapenzi kama hiyo, ndugu yangu, ungefeel namna gani? Asante sana, asante sana.
Eti mapenzi kama hiyo yangu.
Nasema akuje ndio mpendane.
Okay.
Wacha
Hello, hello, hello. Namna gani bwana? Ni watu wa loto. Eti si loto. Ni wale watu wa Fuliza. Nimeshinda pesa ya Fuliza. Si Fuliza, ni ile pesa paka. Tukuje wapi? Nairobi. Nipeleke, si nipeleke.
Ni nini? Una
Ninaitwa na watu wa nini wa shinda pesa ya nini?
wa studio ama
Ile shinda pesa ya Fuliza.
nimesikia Mambo ya studio, kwani alikuwa anakuambia aje? Hiyo simu yako iko na size mingi.
Ati studio. Mimi nimesikia pesa kushinda wewe bwana.
Nimesikia kuja nimesikia kuja hapa studio sijui nini nini. Ulikuwa unaambiwa umeshinda Fuliza ama ni Hustler Fund.
Pengine ni azilapanda, pengine ni azilapanda.
Ni Hustler.
Hebu tuende tuangalie.
Nasi twende tukaangalie bwana. We na si uningoje, kwani unaharakisha aje? Wacha nikuambie kitu moja.
Unacheza na pesa bwana.
Hiyo pesa ukipata si utanigawia kitu.
Haina shida, hata Mungu hata kama ni kombole.
Sawa. Ai, pepo si pesa bwana.
Hapo nini?
Hebu tuende tuangalie ni nini ime. Na si twende huko studio tuangalie kuna nini.
Twende studio.
We.
Oh, nimeacha vitu zangu, nimeacha nini maguo box yangu.
Ai. Sasa na huyu aki huyu amechizi. Huyu amekuwa mwenda kweli kweli. Ai, we bwana. Hizi ni nini unabeba?
Ati sasa wewe mtu briefcase yake bwana nani?
Hii ni briefcase.
Hii nilinunua US bwana.
Hebu tuende studio tukajue kuna mazuri.
Hii briefcase yangu bwana, usicheze na.